Dada. Dada, shida nini?
Hamna shida, usijali. Niko sawa, niko chumbani.
Maji hapo dada, karibu.
Asante. Samahani, naomba niangazie simu yangu hapo dining.
Sawa dada. Dada, samahani, simu yako sijaiona.
Basi usijali, itakuwa iko chumbani.
Nikalete?
Achana nayo. Mume wangu alikuwa sahihi, nisimsaidie mtu kwa kumwangalia muonekano. Sasa huyu anijue. Sasa ngoja nikamuonyeshe, maana hafai kuishi na sisi tena.
Ehe, ongea sasa. Yuko wapi wewe mtu wako? Mimi nilijua bi mkubwa, huyu mtoto umiausho huyu. Yuko wapi?
Mama, kweli nilikuwa nataka nimlete, lakini sasa mtu mwenyewe hayupo leo.
Kelele hapo we kolomelo kafu pala ng'ombe. Nyoko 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 ni. Mimi mama nilijua huyu hawezi kumleta yule. Wewe mwenyewe kwanza angekuja hapo usingemjua kama huyu mtu, ungejua tofali. Umu mkweo yupo umu. Wewe anakufikia kwenye magoti huyu. Huyu ana akili huyu.
Mama, hivi unamuelewa kaka? Sio mfupi kupitiliza na kusema yeye kama tofali, ni mrefu kidogo.
Mama yako tu hujamuona. Mama hujamuona. Yaani ungemuona ungemtia mikofi.
Mama, huyu hata usimsikilize. Wewe mwenyewe akija utajionea, sawa mama?
Mimi hapa mmeniita nije kumuona mkwe wangu, sio hizo kelele zenu. Kama mkwe hayupo mimi niondoke zangu. Kwa sababu nimeacha kazi zangu nije nimuone mkwe wangu, sio kelele zenu hizo.
Mama, wewe kama unaenda wewe nenda tu leo. Ila kesho namfuata, nitakupigia simu uje umuone, sawa?
We koma wewe, usimtie mikosi mama yangu. Muone mishavu ile kama puto. We mama huyu anakupotosha. We mtu mzima una akili zako. Nenda nyumbani tu kapumzike.
Kwani wewe mimi nimeongea na wewe au?
Na mimi nimeongea na wewe.
Afu ananitafuta au mama mimi nitakuja kumzibua mwanao.
Na ushanipata.
Acheni kelele zenu. Kama hivyo huyo mwanaume haji, mimi naondoka zangu. Nataka muishi kwa amani, sitaki hayo mambo yenu ya ugomvi ugomvi. Hasa wewe mtoto wa kiume, wewe ndio kaka.
Utajua mwenyewe.
Utajua ujui.
Si lipoje?
Wewe umejiona.
Unashtuka nini? Au unashangaa kuniona mzima eh? Najua kila kitu kukuhusu.
Sasa shemeji, nimekuita hapa mara moja tuongee jambo la msingi. Unakiona hichi kidari tunachokaa nacho ndani? Hakina nia nzuri na hii familia. Dini ya Mungu nimegundua. Kilikuwa kinatoka ile jana, nikana kifuata kwa nyuma. Nimekidele nikakiona kiko na rafiki yake. Vinaongea kuhusu mipango ya wewe. Ngoja nikuoneshe. Hivi hapa. Naonekanaga mikerehere jione hivi hapo. Asora mwana dada huyu hapo huyo yanaongea naye. Ndio nikwambia alikuwa na brother siku ya kwanza nikawaona ndio huyu hapo. Na maana hapo anachokifanya anampa sumu aje akuue kama sio kuwa nyumba nzima. Ha.
Nimeshajua cha kufanya. Hiyo kazi niachie mimi.
Ila usiniingize kwenye matatizo shemeji.
Usijali. Sikia wewe msichana, sitaki kukuona kwenye nyumba yangu kuanzia leo. Wewe ni muuaji. Huwezi kumfanyia binadamu kama wewe ulivyofanya. Wewe una roho ya huruma kweli? Umefika nilikupokea vizuri kama mwanamke mwenzangu, lakini sasa naona unafanya vitu sivyo katika nyumba yangu.
Hapana dada, naomba unisamehe. Ni shida tu ndo zilinifanya nikafanya haya yote.
Koma wewe, nikusamee? Ah, ningekufa ungemwomba nani msamaha? Na tukio usingekuwa ushalifanya.
Dada, ni shida tu. Nilikuwa na shida na pesa ndo maana nikaja hapa. Kuna mtu alikuwa ameniagiza. Naomba uweze kunisamehe. Rufa, naomba nisaidie.
Ha, tena mimi ndo niache unikome.
Sikiliza wewe, hata kama ni pesa, uweze ukatoa uhai wa mtu kwa sababu ya pesa. Ungeeleza nini baada ya mimi tayari nimeshakufa?
Samahani, naomba mnisamehe.
Sina cha kukusamehe. Hapa cha kufanya ni uondoke kwangu sasa hivi.
Hiki sio kimtu jamaa. Mimi nilisema kada hivi kazuri akana mume. Kama moja fanya hapa nyumbani. Mbona tuko tunakufa. Huyu.
Tena ndio ufanye utoke. Toka kabisa kwangu. Sikiliza, hizo uniform ziweke ulipozikuta. Zitoe sasa hivi. Fanya haraka. Unaletea ujinga kwenye nyumba yangu. Una haya. Weka nguo utoke kwangu. Rufa.
Usepe unaangalia nini? Oh, nini?
Rufa.
Usepe ondoke. Vua nguo hapa tuchewe tuondoke sepa. Yaani shemeji hapo ni kama maua ndege wawili kwa jiwe moja. Kumfukuza udada amefanya jambo la maana. Mimi mwenyewe nilikuwa na kwenye mtego. Swali kazuri. Na maana kwamba nishakupiga mahesabu, muda si mrefu hapo siku mbele nilikuwa nakachukua kana kwa kwangu. Na maana kupitia jambo na mimi nimepona. Sio maelewa shemeji. Yaani hii tumepona wote. Dini ya Mungu. Tunakufa. Hiki nacho kishemeji na kisaidia fa kinijibu. Ningeketaka kufa na sumu ama UTI.
Rasa,
Ndio.
tumezunguka sana lakini hatujafanikiwa kumuona. Na hata kila mtu ambaye tunamuuliza anasema hamjui na hajawahi hata kumuona. Sasa sijui itakuwaje. Na vipi kwa upande wako wewe?
Fasheni. Kwa upande wangu mimi ndo kabisa nimezula kila kona na kila pande sijamuona. Na sijui yuko wapi. Ila nikaona muda umefika mkutanio, ndio nimekuja hapa tukutane tujue nini cha kufanya pamoja.
Sasa Ujeki itakuwa ameenda wapi? Maana ni wiki sasa inakatika haonekani. Na tunaingia wiki ya pili bila mafanikio yoyote yale. Mwenyezi Mungu, naomba umlinde huyu dada popote alipo awe salama, ili mume wangu uwe huru.
Ni kweli mpenzi wangu.
Alafu na Frank yuko wapi? Mbona hajafika mpaka muda huu?
Ni mwenyewe nilikuwa nahisi labda utakuja naye wewe.
Hapana. Unajua sisi tulipofika pale, naye pia akaenda kivyake na yeye pia nikaenda kivyangu. Ili mradi kila mtu amtafute kwa upande wake. Sasa muda ndio huu tulioahidiana mpaka tukutane hapa. Hajafika au itakuwa kaenda kwake nini?
Huenda ikawa ameenda kwake kwa sababu yule ni ameoa.
Haya jamani, basi tuondokeni turudi majumbani tukapumzike.
Ewa shemeji. Mbona umelala kwenye kitanda changu? Yaani ulisema wewe sebuleni. Vipi?
Nilikuwa namsubiri kaka yako, bado hajarudi.
Ya brother bado hajarudi mpaka sasa hivi.
Saa 3 hii. Mbona sio kawaida yake? Unajua ananichanganya sana.
Lakini utakuta ambaye pata jambo la dharura hapa na pale brother, maana namuelewa. Hawezi kufanya makusudi. Kama mazongo zongo pembeni pembeni tushamaliza tumesolve. Itakuwa kuna kitu kimempata. Yule ni mtu mzima. Kikubwa kuvumilia tusubiri kama atakuja nyumbani.
Una uhakika?
Brother hana noma. Mimi ndo mtu wako shemeji.
Haya basi ngoja nikalale.
Shemeji. Mimi jilalia kwenye kitanda changu hapa. Ila kuna kausingizi katamu.
Sasa mume wangu yuko wapi? Haiwezekani toka jana ametoka na wewe mume wangu hapa ndani hajarudi. Naomba uniambie mume wangu yupo wapi Lasa?
Kwa hiyo unataka kusema kwamba Frank jana hajarudi, si ndio?
Kwa hiyo mimi ningekuwa mjinga kukwambia mume wangu hajarudi na yupo ndani? Naomba nijibu Lasa, mimi sitaki kuelewa kabisa. Yaani sitaki utani na mume wangu.
Unajua shemeji, unatuchanganya mpaka sisi. Kwa sababu jana tulienda kutafuta Jacqueline wote watatu tunavyotuona hapa, pamoja na huyo Frank. Lakini sehemu ambayo tumeidana tukutane, Frank hakuja. Kwa sisi wote hapa tunavyotuona tulijua kwamba Frank amekuja kwako wewe. Alafu na tunaambia toka jana Frank hajaja, unatuchanganya unajua.
Kwa hiyo nadhani unavyosema hivyo mimi naweza nikakuelewa kirahisi rahisi kama unavyofikiria. Wewe ndio mtu wa mwisho kutoka na mume wangu. Leo unaniambia eti toka jana hajarudi.
Sasa mimi siwezi kukongopea shemeji. Sasa mimi nikukopea kwa kipi kwa mfano? Eh? Mimi nasema ukweli kutoka moyoni mwangu kwamba Frank tulijua amekuja huku. Alafu na tunaambia sisi Frank hayupo. Tunashinda kuelewa kwa kweli.
Lakini jamani, yule ni mtu mzima. Kwa hiyo tusubirie akirudi tutamuuliza alienda wapi.
Mtu mzima sio sababu. Ishu mume wangu sijamzoea hivyo na hana hiyo tabia. Afu isitoshe jana ni weekend. Hata mngekuwa nyie mngeelewa kweli.
Dada, kuwa mpole, vumilia. Huenda akapata dharura, ameondoka bila kukuaga. Sisi tutashikamana bega kwa bega na wewe ili tuhakikishe tunampata Frank. Lakini ngoja tusubirie mpaka jioni. Ikishindikana hapo kuja, itabidi tuende kituo cha polisi tukatoe taarifa.
Dada wewe unaongea tu. Mume wangu mimi namjua. Hajawahi kutoka hata siku hiyo moja bila kunipa taarifa. Leo ndo ya kwanza. Alafu mimi namshtumu sana huyu. Bila huyu mume wangu hata hivyo nahisi angekuwa ndani.
Ya kupaswa uvumilie dadangu. Kuwa na moyo wa subira. Atarudi tu.
Okay. Kuna kitu simu. Umempigia hata simu ili ujue labda majibu yake?
Simu nimempigia zaidi ya mara 20. Hapatikani. Yaani mimi nachanganyikiwa kabisa.
Washeni. Itabidi tufanye mpango tumtafute na yeye. Shem. Ngoja tulishughulikie swala hili afu tutakupa taarifa. Sawa?
Sawa.
Dada, kila kitu kimeshaharibika. Yaani vile tulivyopanga vimeenda tofauti. Na hivi sasa ninavyokuambia, wameshanifukuza nyumbani kwao na hawataki hata kuniona.
Imekuwaje mpaka ukagundua? Kivipi yani? Kwa sababu si ilikuwa ni ya wawili tu, mimi na wewe.
Frank ana mdogo wake anaitwa Rufa, na ile siku ambayo tulikutana mimi na wewe kwa ajili ya wewe kunikabidhi sumu, alikuwa yuko nyuma anatufuatilia, na tulipokuwa tu tumesimama wote, alipiga picha na akampelekea kaka yake, na mpaka hivi sasa mke wake anakujua.
Ina maana unataka kuniambia kwamba hadi Frank amegundua ile?
Hapana, Frank tangu jana hajarudi nyumbani mpaka sasa hivi tunavyoongea, na sio kawaida yake kuto kurudi nyumbani, na isitoshe jana ilikuwa ni weekend, lakini hajarudi.
Okay. Basi sawa. Bado nahitaji msaada wako. Kumbuka hilo. Na Frank lazima awe wangu.
Msaada gani tena unahitaji kutoka kwangu?
Oh, oh, oh. Mm, yeah. Mm. Haya mapenzi yanaweza fanya ukakosa furaha, na pia mapenzi yanaweza fanya ushindwe hata kula. Haya mapenzi yanakosesha amani kabisa, unempenda kupendi, kweli anaumiza. Haya mapenzi Kuna watu wanawapa furaha, wanaenjoy kwenye dunia, wanaenjoy na sio kumia. Na nguvu ya mapenzi, mtu poradhi ateke makua ili aenjoy dunia. Mapenzi, mapenzi, anekupenda siku zote, hata umuudhi kwa lengo la kumwacha, hawezi kukuacha, hawezi kukuacha. Na mtu akikupenda alafu sijali hisia zake ukamuacha, eti urudi kwake tena, huwezi kumpata, kumpata. It's love, haya ni mapenzi, haya ni mapenzi. It's love, haya ni mapenzi, haya ni mapenzi. It's love, haya ni mapenzi, haya ni mapenzi. It's love, haya ni mapenzi, haya